Takriban watu 4 wamefariki kufuatia mvua kubwa inayonyesha hapa jijini Nairobi kwa wakati huu, huku mamia ya wakaazi wa vitongoji duni wakiachwa bila ya makao baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Wakazi wa eneo la Quarry, eneo la Embakasi, walipata hasara kubwa ikibainika kwamba mafuriko katika barabara nyingi na maeneo mengi yalisababishwa na hali mbaya ya mashimo ya maji taka. Na kama anavyoripoti mwanahabari Lulu Hassan, wakazi wa maeneo yaliyoathirika wana wasiwasi ya kwamba wataukaribisha mwaka mpya katika hali ya mahangaiko.
Kwa wengi mvua ni baraka, lakini kwa Mama Jacqueline haikuwa hivyo, kwani alimpoteza kitinda mimba wake usiku wa kuamkia leo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hapa jijini Nairobi.
Mwendo wa saa 5 hivi ndio mvua ilianza kunyesha. Saa mimi wakati niliangukiwa na ukuta ya nyumba, ndio sasa nikinini ndio niende nikaokoa mtoto, nikawa siwezi nikaamuka juu nimeangukiwa na ukuta. Naye mzee alikuwa amepelekwa kwa nyumba ingine huko mwisho, hata yeye ameangukiwa na ukuta. Sasa katika virika za kutafuta mtoto hatumpati. Sasa hii ndio nikapiga nduru nikasema nikajiokoa.
Na sasa hana chochote cha kumkumbukia mwanawe. Ni karibu tu na eneo la mkasa. Hii ndiyo nyumba ya Bi Jacqueline, na ni hapa ndipo mtoto wake alisombwa na maji na kupatikana kwa jirani. Na kwa wale waliosalia sasa wanaendelea kuokoa kile kidogo walichokuwa nacho, wakihofia maafa zaidi kutokea iwapo mvua kubwa itaendelea kunyesha. Huku wengine wakichukua hifadhi katika paa za nyumba, bado hata wao wakihofia maisha yao. Ila kizungumkuti ni iwapo mvua hii itakapoendelea kunyesha, wakazi hawa wa Quarry eneo la Embakasi hawatakuwa na mahala pa kujistiri, kwani ni eneo ambalo limeonekana kuwa na mabomba, ila maji haya ya taka hayana mahali pa kupitia na kusalia katika kitongoji hiki.
Maji yalikuwa mengi sana na bado mvua ilikuwa inanyesha. Yakapasua ndio yakakwenda mpaka yakapata ule ukuta. Ule ukuta mnaona pale, hapo ndio maji yalikuwa yanapita. Kile si kiwanja cha ploti. Ile ilikuwa ni kiwanja ambayo imeachwa ikae hivyo. Lakini kwa njia moja ama nyingine kina Kirima wakasema shamba ni yao na wakafence. Walipo fence walisahau kuweka zile karaban, mashimo ya chini.
We cannot afford, as people of Embakasi South and people of Quarry, to continue losing lives every time, every season it rains, we lose a few lives.
Huku zaidi ya familia zisizopungua 500 zikiachwa bila makao. Na mtaa wa pili wa eneo hili la Quarry Embakasi, athari ya mvua ilionekana. Kutana na ajuza huyu ambaye amesalia pweke asijue pa kukimbilia.
Vyombo.
Sombo yangu, kitanda yangu yote, na kitanda.
Kitanda.
Kitanda yote. Amelazimika kutafuta namna ya jinsi atakavyoepuka zahama hili la mafuriko. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika mtaa wa Imara Daima. Wakazi wa eneo hili hawakuweza kutoka na wale walio nje hawakuweza kuingia kutokana na mafuriko. Na kwa jamaa huyu alipata mahali pa kuchuma pesa, kwani kwa yeyote aliyetaka kufika nyumbani ni lazima abebwe mgongoni, swala ambalo sio wengi walilolifurahia.
From Satellite nimekuja hapa Villa Estate na nimekwama, I'm stranded. Na wananiambia kuingia ndani nilipe 300 na wananibeba na mgongo.
Na biashara upande mwingine haikunoga, kwani hakuna gari lingethubutu kuingia katika kituo hiki cha mafuta. Na kwa wale waliothubutu kutoa magari yao, hii ndio iliyokuwa athari, na hata maduka pia hayakusazwa. Hii ndio athari inayojitokeza baada ya mvua kubwa kunyesha hapa jijini Nairobi, baadhi kupoteza makazi yao na wengine kupoteza maisha yao. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.